Kucheza kesho. Sasa mechi ya kesho anabufuriwa kwa Mkapa. Sijajua kama ataanzia hapa au ataanzia nje.
Anaanzia nje.
Anaanzia nje. Sasa kula anabufuriwa anakuja kumwacha hapa hapa. Sio unaelewana? Yaani anakuja kuacha kama nilivyoachwa mimi. Kwani mimi mechi ya mwisho nimeachwa hapa? Si nimeachwa hapa? Kia sare nimetolewa. Sio unaelewana? Kwa hata mtoto wa Mudi anabufuriwa kule anakuja kuachwa hapa hapa. Uzuri kwamba hata wenyewe tutamwambia bwana karibu nyumbani ulipopazoea. Si unaelewana? Tutamwambia karibu nyumbani ulipopazoea. Kwa sababu mtoto yule nikimwangalia kwenye mechi za kimataifa, kwanza shukuru kundi lao lenyewe alikuwa na vibonde. Pamoja na kukua alikuwa na vibonde, bado ukinyemba unatumika sana kwa watoto wa Mudi. Mwachie, mwambieni aache ukinyemba, twende tukapambane kwa wachezaji ambao wakina Debora. Mimi nina Aziz Ki, yeye ana Debora. Tuone sasa. Bwana Debora nani mnamuona leo juzi Aziz Ki muona alipowaka mpaka kalipuka. Tayari kashaanza kutetea kiatu cha Golden Leaf. Kwa hiyo ligi kuu 2024-25 pepea kule juu sasa hivi. Yaani kwenye msimamo wa ligi tunaongoza Yanga klabu hiyo. Alafu kwenye msimamo wa kugombea kiatu cha Golden Leaf tunamwona Aziz Ki naye anapepea kama embe kule juu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tunakwenda kutetea kila kitu tulichotetea msimu uliopita. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi hizo kupiga piga kelele huko, waambieni kurukaruka kwa Malage ndio kuiva kwake na kuiva kwenyewe. Tukutane mnamo tarehe 8 mwezi wa 3. Tena hiyo mechi nakwenda kuamua nani bingwa wa nchi 2024-25 na nani msindikizaji katika ligi kuu Tanzania bara. Mimi sina hata pressure mtoto wa Mudi atakuja kukamatika. Acha ni mswage leo huyu Black Star kwanza, alafu nasafiri namfuata mkopesha mabeseni Muha, nikitoka namfuata yule muuza migebuka nani yule nani Pamba yule. Nikitoka narudi hapa nakuja kucheza mechi FA hapa. Nikimaliza namwambia mtoto karibu kiumeni, nitakapomswaga mimi yule nitambufua, nitambonda. Siku hiyo waandishi wa habari mtaandika kwenye vichwa vya habari, Yanga yasambaratisha benchi zima la watoto wa Mudi. Hizo ndo kauli zangu mbiu mimi. Yaani mimi ndo zangu hizo mimi. Ha?
Nataka tumalize na hili hapa. Ikatokea Simba akachukua kombe la shirikisho itakuwaje?
Kaka, mtoto wa Mudi akibeba kombe la shirikisho, lile kombe la luzo la watu waliofeli lile. Unajua za Tanzania kabla haijawa Tanzania ilikuwa inaitwa Tanganyika eh. Sasa kama mtoto wa Mudi ataleta kombe hapa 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 Tanzania hapa hapa Tanzania, tunarudi zamani kwenye utumwa, tunarudi tena Tanganyika na jeshi linarudi kuvaa kaptula. Unakumbuka zamani kabla tujapata uhuru jeshi lilikuwa linavaa kaptula enzi za Mwalimu Nyerere, unakumbuka eh? Mpaka tunakwenda kumbonda Idi Amin dada, jeshi limevaa kaptula. Tunaelewana sijui. Kwa hiyo sasa kama mtoto wa Mudi ataleta kombe hapa, nchi yetu inarudi kwa Tanganyika na jeshi linaanza kuvaa kaptula.
Shuti mbona umetosheka?
Baba, mtoto wa Mudi abebe kombe hilo, hizo medali za kafu zenyewe nilizoziletaga mimi, mtoto aleti hapa bwana.
Wa tuendelee endelee babu, nipata dakika 2. Zinakutosha babu.
Ana kikosa kuleta ubingwa kaka. Acha ngoja hatua makundi wapange. Alafu siku tukikutana kama bwana, unaona kashapangwa kwenye kundi la kifo. Haya twende tukahesabu, anaanzia nje, wanambufua tano kuja kubufua, biashara imeshaisha.
Mwambie Kibu karudi, Kibu.
Wachezaji wenyewe kina Debora kaka. Ah kaka, kina Mpanzu aliopigwa.
Wewe muone Mwamba karudi?
Nani mwamba gani? Mwamba gani?
Kibu.
Nani Kibu? Kibu, yani pale anamtegemea Kibu peke yake. Yaani sasa ukiwa na mke mmoja, siku zote nakwambia oh, wanawake wawili, mmoja asipopika vizuri unaenda kula sehemu nyingine. Sasa yule Kibu Dennis yule pale ndo mpikaji. Haya Kibu Dennis kaumia. Biashara ndio imeshaisha.
Karudi.
Kwani sisi tulivyomgufua?
Sasa kwani Kibu akiumia wiki moja wiki mbili karudi.
Na ndio maana nimekwambia hivi, kwani ile michuano ina kucheza mara ngapi? Unaanzia nje unakuja kumaliza hapa. Sio unaelewana? Ile sio kusema labda eti endelevu. Yaani wanaanzia kula na kuja hapa kasha. Nimekwambia hivi, jamani, kwani hatua makundi zina hatua ya robo finali zinapangwa kesho kutwa hapa? Si kesho kutwa hapa.
Tarehe 20.
Sasa tutaona anakwenda kudondokea kundi gani? Baba, mtoto wa Mudi mbovu kaka. Tena ukiacha mambo ya kinyemba tu kabisa. Yaani ile timu ni mbovu. Ndio maana nimekwambia kwanza si kwa kwenda kumchangamsha akili tarehe 8 mwezi wa 3. Sasa hiyo tarehe 8 mwezi wa 3 ndio tunakwenda kumuonyesha mtoto wa Mudi zile pointi anazobebaga kwa uwezo wake akina Debora ama kwa uwezo wa Kinyemba. Hao wanabebwa na marefari. Kaka, mtoto wa Mudi mchawi, mwanga, mshirikina kaka.
Kila mtu akishinda mechi zake amuone kama mnapoteza ubingwa msimu huu.
Na nimekwambia hivi, kama unavyoona sasa hivi naongoza msimamo wa ligi, mimi ndo dereva, walobaki wote abiria. Mpaka sasa hivi mimi namzidi pointi 2. Sasa mpaka sasa hivi nimwambie kila mmoja ashinde zake, alafu tuone sasa. Kila mmoja ashinde zake. Sisi ni Rwanda. Hicho kipolo anachotegemea cha Dodoma Jiji. Baba, mimi nimezoea chakula cha moto kaka. Mimi sijazoea vipolo kaka, vipolo. Wewe ushawahi kuona mende na bembe kwenye chakula cha moto? Sasa hivyo vipolo unaweza ukashangaa ukaamka asubuhi na njaa zako unamkuta mende yupo kwenye masufuria chakula cha baridi. Kaka, mtoto mmoja toki kaka.
Nipata dakika 5.
Tarehe 8 mwezi wa 3 tunakwenda kuonyeshana umwamba kati ya kina Debora na kina Aziz Ki na kina Dube pamoja na yule mdogo wangu kutoka Iringa striker la kimataifa Clement Mzize. Kaka, mwambie hivi mtoto wa Mudi tukutane tarehe 8 Benjamin Mkapa, twende tukaonyeshane uwezo pale. Kaka, mimi nataka nibebe ubingwa mara 4 mfululizo. Mtoto abebe ubingwa wapi bwana wewe? Mimi nataka nikatangaze ubingwa mara 4 mfululizo. Ana uwezo kubeba ubingwa? Muulize anakwenda kuchukulia ubingwa mikononi ya nani bwana?
Nataka
Nataka Nilipe ile minne alobebaga ubingwa na kilipa ile minne nabeba miwili tena, yani mara sita mfululizo. Mtoto wa Mudi mwambieni, yani kuchukua ubingwa mwambie nasubiri sana, yani kubeba ubingwa sasa hivi wasubiri sana, yani ubingwa bado ninao na ninatamba nao tena mnavyo ubingwa, yani kombe bado tupo nalo na tunatamba nalo, na hivyo mnavyosemaga kwenye mbio za ubingwa semeni kuna kama mimi sasa mimi sio nakimbia, mimi makombe yote mimi ninayo. Anayekimbia yule aliyoishia msimu uliopita nafasi ya tatu. Kwa hiyo mimi makombe nipo nayo na natamba nayo, niachie ama nisiachie? Hiyo nitakuwa nitoe mimi amri kwamba niachie au nisiachie. Lakini niwaambie watoto wa Mudi, kubeba ubingwa bado sana. Mimi nitakuwa nibebe mara sita mfululizo. Yaani wataka stake ubingwa tunabeba, wataka stake tarehe 8 mwezi wa 3 ndio siku ya kwenda kumbufua mtoto wa Mudi na kutangaza kombe la Golden NF kaka. Mtoto wa Mudi anatokea wapi kaka? Acha kwanza nimpeleke kwenye uwanja wa Falling Square baba. Huyu naye mwenyewe leo nakwenda kumpeleka kwenye ule uwanja wa Falling Square.
Nataka nimalize na hili hapa la mwisho kwa muda huu. Tutakutana baadaye badala ya dakika 90. Mlishawahi kushindwa kumzuia katika dimba la Benjamin Mkapa Serge Pokou. Leo mnaenda kukutana naye tena katika uwanja wa KMC.
Alafu nimwambie huu uwanja sasa hivi mimi tangia nianze kucheza uwanja huu mpaka nikaubariki uwanja unaitwa Jangwani 5 Square. Baba tangia nilipotoka kule Chamazi kule. Niambie mechi gani ambayo mtu kala mbili hapa? Mechi zo uwanja.
Panaitwa Jangwani?
Huu uwanja sasa hivi unaitwa Jangwani 5 Square. Tena sasa hivi wakati tunawapitisha kwenye ile wanakuambia Falling Square squad. Kwa hiyo huu uwanja tangia nianze kucheza nitajie mechi gani tumeshinda goli mbili? Hakuna. Mechi zote 3, 4, 5, 6. Tena sasa hivi waambie watoto Mudi kwenye mbili tushatoka, kwenye tatu tushatoka, kwenye nne tushatoka, kwenye tano numo, sasa tupo kwenye 6, yani 6 6 6. Kwa hiyo huu uwanja tangia alokuja hapa huwa anapita kwenye tanuri la moto. Kwa hiyo huyu Singida kwani KMC msimu huu hapa sasa alisemaje? Baada ya kumkunguta moja kule Chamazi kule wakasema KMC msimu huu 2024-25 yuko bora kutokana na msimu kupita msimu uliopita Yanga tulishindaga 5. Baba tumempiga goli moja tu. Baba alipokuja hapa nimeona namba ngapi? 6 6 6 6. Mama mwenye nyumba na mpangaji. Mwenye nyumba nikambutua 6. Huyo nani Black Star mwenyewe kanivusha maji, tumeenda Zanzibar, alikuwa anaongoza kwenye sababu mimi ndio naenda kumshusha, hakuna mtu yoyote alikuwa anaweza kumshusha Black Star. Mimi nikaenda nikambufulia Zanzibar nikamshusha kwenye msimamo wa ligi. Mpaka leo msimamo wa ligi na ucheki tu. Kwa hiyo sasa tumetoka Zanzibar, sasa mimi mwenyeje namleta hapa kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Hapa tanuri la moto kaka. Hapa kwanza kulogeki hapa, mbele kanisa, nyuma kanisa, hapa nuru ya Bwana imetawala kaka. Hapa moto unawaka kaka hapa. Mwambie ni aje.
Kushoto?
Yaani mbele kuna kanisa, huku kuna kanisa. Kwa mtoto wa Mudi kila anapotaka kutupia ukinyemba hapa anashindwa. Hapa nuru ya Bwana imetawala hapa kaka. Kwa hiyo waambieni hapa nuru imetawala, uwanja umetakaswa huko kaka. Kwa hiyo mwambieni mtoto tena hata hiyo mechi ya tarehe 8 hiyo ningewaomba TFF atulete hapa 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 hapa. Kwamba unajua kwa nini nauomba ile mechi ije hapa? Hapa kwanza hamna viti vya kung'oa. Hilo ndo la kwanza. Maana wakitupeleka pale kwa Mkapa pale, Mungu wangu, viti jamani, jamani, viti jamani. Maana najua nikimtundika goli zangu 4 kipindi cha kwanza, viti jamani vitang'oka, viti vitaisha jamani. Maana vita viongei hivi.
Sio anarudisha.
Watoto wa Mudi, watoto jamani, tarehe 8 mtoto wa Mudi hata akipata goli la offside. Haki ya Mungu, rais yoyote Tanzania, ni tu kengele la niitwe bodi mimi. Gugu na bweka mji mzima huo jamani. Mtoto wa Mudi tarehe 8 achomoke kaka. Mtoto wa Mudi tarehe 8 hata kwenye tundu la sindano hatatoka ndugu zanguni. Tarehe 8 nakuja kwenda kumshushia tsunami. Unajua pila winome? Nenda kumshushia kwa Mkapa pale. Mtoto wa Mudi mwacheni aendelee kutema mate. Mwambie aendelee kutamba pande zile baba tarehe 8 mauaji halaiki. Nakwenda kumshushia tsunami. Baba kifuru mimi nachokwenda kumtandika mtoto wa Mudi tarehe 8. Jamani benchi zima lile jamani kwenda kulisambaratisha mimi jamani. Kama Robertinho. So alikuwa anamtambia tambia anasema yuko bora. Tulipokutana sisi nilipomdunda ile tano nikamkuweka kwenye kundi la vibonde usiku ule ule. Pia wakamsafirisha. Tena kaondoka na kimbinyiko. Kwa hata tarehe 8 huyu Fadlu mimi naona dhahiri kabisa waje na kimbinyiko na mabegi kabisa. Yaani siku ya tarehe 8 naona safari ya kwenda kwao imeiva. Kaka baba. Hivyo pia unaotandaza sasa hivi mpaka mtu mmoja anaitamma. Alafu mtoto wa Mudi mwenye timu mbovu anataka kwenda kukabiliana na mimi bingwa ya nje. Mbona mimi namuonea huruma jamani tarehe 8 namuona. Nawaomba mashabiki wa Yanga siku hiyo ya tarehe 8 wanunue tiketi kwa wingi. Mtoto wa Mudi akija tumkadirie. Tena akikaa kama kikundi kile kikundi cha wauni kile. Yaani tunamgonga pale. Ila Mangungu mimi namuomba chochote chochote Mangungu jamani. Mangungu siku hiyo namuomba avae helmet ya bodaboda kichwani. Maana naona kabisa nikimtembezea kama saba pale kwa Mkapa, naona kikianza kifurufumbi cha mawe wataanza kumwandama Mangungu. Maana sasa hivi wanashinda shinda Mangungu hataki. Ila wakifungwa utasikia wanamlaumu Mangungu. Kwa hiyo sasa mnamo tarehe 8 Mangungu tena ikiwezekana kama viwaje akae kwenye benchi la Yanga. Lakini akikaa benchi la watatu wa Mudi wanaenda kumdondoshea kifurufumbi kule kule. Nakwambia kiama anachokwenda kumdondoshea tarehe 8. Nyinyi mashahidi ndugu zanguni. Yaani Yule tuna hasira naye yule kiumbe kama yule ame yule. Aya. Yaani yule ulimwona ile mechi aliotoa sare na Black nani wale Fountain Gate?
Fountain Gate.
Ule uso alivyokuwa ameukunja ndugu zanguni. Ai ai ai, mpaka nikasema huyu anakufa na kufariki sasa hivi.